CFAM TV, House of Prayer.
Tuko hapa kwa sababu ya kuombea jinsi ambavyo tunahitajika kusimama kwa sababu ya taifa letu. Na tangu tarehe 10 na tunaendelea mpaka tarehe 14 ambao ni kesho, tunaombea taifa letu la Kenya, na pia tunawaombea viongozi wetu wa Kenya. Tunamwombea, mtu wa kwanza kumwombea ni rais wa nchi hii yetu ya Kenya, Muigai Kenyatta, na makamu wake wa rais Mheshimiwa Ruto, pamoja na serikali yote ya mawaziri na wabunge na viongozi wengine wote, mpaka viongozi wa kaunti zetu 47 ya nchi katika nchi yetu ya Kenya. Hili jambo tumekuwa kwa maombi ya kufunga na kuomba kwa sababu ya kuliombea taifa letu. Kwa nini? Kwa nini tuombee taifa letu la Kenya? Tunaliombea taifa letu la Kenya kwa sababu, wapendwa, tunaona mambo yanayoendelea katika nchi yetu ya Kenya, mengine mengi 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 ni mambo ambayo ni ya kukatisha tamaa, mengi yake ni ya kuvunja moyo, mengi yake pia ni mambo ambayo ni ya kumchukiza Mungu. Kwa mfano, ama kwa ukweli ni kwamba angalia janga hili la ugonjwa huu wa corona ambao umekumba dunia nzima. Ni kweli ni dunia nzima, lakini kwa nchi yetu ya Kenya imekuja kwa namna ambayo kwa kweli imekuwa ni kiwango ya kutisha na tisha, kwa sababu ukiona ugonjwa ambao unakuja kwa kiwango hii kiasi kwamba imesababisha mpaka kanisa la Mungu katika nchi yetu ya Kenya, kanisa la Mungu ifikie mahali ya kiongozi wa nchi kusema ifungwe, kwa kweli ni tisho, ni jambo la hatari na ni jambo ambalo pia halimpendezi. Biblia inasema katika Isaya 56 mstari wa 7 ya kwamba na nyumba yangu, yani nyumba ya Mungu ambayo imejengwa kwa sababu ya kumwabudia Mungu, itaitwa nyumba ya maombi, nyumba ya sala kwa mataifa yote, au kwa lugha nyingine kwa makabila yote. Basi sasa inapotokea jambo la kuambiwa kwamba tufunge makanisa, sisi viongozi tufunge makanisa, tukakae manyumbani, ni jambo la kuchukiza Mungu, haimpendezi Mungu. Na Biblia imesema pia walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, na mimi niko katikati yao. Sasa nikiambiwa mimi askofu niende nikakae nyumbani mwenyewe, na wakati Mungu anataka tuwe wawili watatu, yaani kwa lugha nyingine tukusanyike kanisani tuombe Mungu, ni jambo ambalo ni kinyume na imani yetu na ni kinyume na mpango na mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo ndio maana tumekusanyika sisi tulioko hapa na ambao ni watu wachache tu waombezi, pamoja na mwalimu huyu kutoka Tanzania, tukiomba kulilia Mungu kwa ajili ya serikali yetu na ili Mungu aweze kurehemu. Jambo lingine ambalo linatisha ambalo tunaliombea katika taifa letu, maana jambo la kwanza tumesema tunaliombea ugonjwa wa corona uondoke Kenya, na tumeomba, tumechora ramani ya Kenya, Na baada ya kuchora hii ramani ya Kenya, tunaiombea kaunti zote za Kenya. Na pia tuna majirani zetu ambao tunaomba na kuombea mipaka yetu ya Kenya. Tuna mipaka yetu ya Kenya, mpaka wa Somalia na Kenya, mpaka wa Tanzania na Kenya, mpaka wa Uganda na Kenya, mpaka wa Sudan na Kenya, na mpaka wa Ethiopia na Kenya. Tumeombea mipaka yetu na tunaamini kwa jina la Yesu na kusimama katika neno la Mungu, ni tunaamini tayari tumepata ushindi, tumepata uponyaji, tutapata uponyaji na Mungu ataenda kuliangamiza. Mungu tayari anaenda kuliangamiza hii ugonjwa wa corona na matatizo na shida zingine ambayo inakumba nchi yetu. Kama vile tuna matatizo mengine makubwa ambayo inaleta shida katika taifa letu la Kenya, na mambo hayo ni kama vile ambayo imekuwa ikimchukiza Mungu, kama vile hii roho ya ukabila katika nchi ya Kenya,
Kabila
roho ya ukabila na msingi wa ukabila katika nchi yetu ya Kenya.
tribalism.
Tunaomba, tumekusanyika kumuomba Mungu ili Mungu aiangamize roho ya ukabila ambayo imetoka kwa shetani. Sababu Mungu alipowaumba wanadamu, aliwaumba wanadamu ili wakiwa kitu kimoja, wawe na amani pamoja, waishi kwa umoja, wasaidiane katika mambo yote kama vile maandiko matakatifu yanavyonena. Sasa ili jambo la roho ya ukabila ama ili pepo la ukabila katika nchi ya Kenya ni lazima tuiangamize kwa kumwomba Mungu aliye na uwezo juu ya hiyo roho ya ukabila, na tumeiangamiza kwa jina la Yesu.
Hebu tuinue mikono yetu hivi hapo hapo on the spot. Katika jina la Yesu wa Nazareti,
Yes. Katika jina la Yesu wa Nazareti,
roho ya ukabila
roho ya ukabila katika nchi ya Kenya, katika Kenya
katika Kenya tunaiangamiza
tunaiangamiza kuanzia sasa
kuanzia sasa kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu.
You are watching CFAM TV, House of Prayer.
Tayari roho ya ukabila tumeiangamiza Kenya katika jina la Yesu. Jambo lingine ambalo tumekuwa tukiombea ambalo limekuwa tatizo kwa ajili ya nchi, kwa nchi yetu ya Kenya, ni hii roho ya corruption. Hii roho ya corruption, ya ulafi, ni roho ya corruption, rushwa, ulaji wa rushwa imezidi na inaleta hasara kubwa katika nchi ya Kenya.
Rushwa, rushwa, rushwa.
Maana maskini wanalia, yatima na wajane na watu ambao ni raia wa kawaida wanaumia. Tukaona kwamba tusimame kwa sababu ya hii roho ya ufisadi, ulaji rushwa ambao umekita mizizi katika nchi ya Kenya. Tukasema lazima tuiangamize kwa jina la Yesu.
Amen.
Na kuanzia sasa,
Hebu tuinue mikono yetu kuanzia sasa,
kuanzia sasa,
kuanzia sasa,
kuanzia sasa,
kutoka ikulu ya Kenya,
kutoka ikulu ya Kenya,
mawaziri wote
mawaziri wote
na wakuu wote,
na wakuu wote,
kwa jina la Yesu
kwa jina la Yesu
tunaamuru hiyo roho ya rushwa
tunaamuru hiyo roho ya rushwa na ufisadi toka katika jina la Yesu Kristo.
na ufisadi toka!
Baba wa mbinguni, kwa jina la Yesu Kristo tunachukua mamlaka Katika ambao umetupatia Bwana kwa ajili ya nchi yetu ya Kenya.
Yes, Lord. Katika jina la Yesu.
Mungu, tunasimama kwa nchi kwa sababu ya nchi hii ambayo ni nchi tunayoipenda.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Tunasema roho ya ufisadi, tunasema roho ya ufisadi katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Yes. Kwa jina la Yesu Kristo.
Hauna mamlaka, hauna mamlaka.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Kuanzia sasa tunakuangusha, tunakuamuru uondoke katika nchi yetu ya Kenya na urudi kuzimu kwa jina la Yesu Kristo.
Yes. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Toka. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo.
Tumesimama tukiwa watawala katika serikali ya Mungu wa mbinguni kulingana na Biblia.
Yes. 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 Yes.
Tumepewa mamlaka, tumepewa mamlaka na amri ya kukanyaga nyoka na nge na kazi zote za yule mwovu.
Yes. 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 Yes.
Tunajua hii si roho ya rushwa, hii roho ya corruption haitokani na Mungu, na hakuna mtu anayetaka katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Yes. Ndio. Kwa jina la Yesu.
Hata viongozi wetu wa nchi tunajua hawataki, hata hawaipendi roho hii, lakini inatawala, inakuja kufanya kazi kwa nguvu na kwa hila na kwa ujanja.
Ndio. Hawataki. Yes. Yes. Yes.
Lakini leo hii tumegundua hila na njama yako, lazima uangamie.
Yes. Ndio. Ndio. Kwa jina la Yesu.
Tunakuangamiza, tunakuharibu kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo.
Toka katika nchi ya Kenya, toka katika nchi ya Kenya na mipaka yake, usirudi tena kwa jina la Yesu Kristo.
Toka. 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 Kwa jina la Yesu. Amina.
Amen.
Katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai.
Tunatembea katika kaunti hii, katika kaunti hii, kaunti ya Nairobi, kaunti ya Nairobi, kaunti ya Tharaka, katika jina la Yesu, kaunti yetu,
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninakushukuru. Asante kwa sababu umeondoa roho ya rushwa katika jina la Yesu.
kaunti hii, kaunti hii, in the name of Jesus.
Roho ya rushwa iondoke katika jina la Yesu. Roho ya rushwa na ukabila tunakuangamiza katika kaunti hii, tunakuangamiza katika jina la Yesu, tunakuangamiza pepo chafu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Yes, oh God, kaunti in the name of Jesus, tunakanyaga kila in the name of Jesus, tunakanyaga kila kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai, kaunti ya Meru, kaunti ya Nairobi, in the name of Jesus, kaunti ya Turkana, kaunti ya Turkana,
Baba yangu na Mungu wangu, uangamize roho hii katika jina la Yesu. Roho ya ukabila, roho ya ukabila tunakuangamiza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu tunakuangamiza roho ya ukabila,
roho ya corruption in the name of Jesus, roho ya corruption in the name of Jesus ufe, roho ya corona ufe katika jina la Yesu Kristo, roho ya aina yote toka katika kaunti ya Samburu, kaunti ya Samburu kwa jina la Yesu, kaunti ya Turkana, kaunti ya Turkana, ewe roho ya ufisadi, ewe
roho ya rushwa tunakuangamiza kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Roho ya ukabila kufa, angamia, rudi kuzimu kwa jina la Yesu Kristo. Toka pepo, achia watoto wa Mungu, achia taifa la Mungu, achia taifa la Mungu, achia taifa la Mungu, achia taifa la Mungu kwa jina la Yesu Kristo.
roho ya corona, ewe roho ya corona, hama kwa jina la Yesu Kristo. Katika jina la West Pokot, roho ya ewe roho West Pokot, in the name of Jesus Christ, in the name of Jesus Christ of Nazareth, toka katika kila eneo, katika kaunti zote, kaunti ya Nakuru, kaunti ya Nakuru, in the name of Jesus, mipaka yetu ya Kenya na Tanzania, katika jina la Yesu Kristo tuna nafasi in the name of Jesus Christ.
Roho ya rushwa, roho ya rushwa, roho ya wizi, toka pepo chafu, toka pepo chafu, achia taifa la Mungu, achia, achia, achia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wewe nafasi katika jina la Yesu, katika kaunti hii hauna nafasi, hauna nafasi.
Baba, tunasimama na viongozi wetu wa nchi ya Kenya in the name of Jesus Christ.
Roho ya ukabila, roho ya rushwa,
I pray for our president. I pray for my president.
katika taifa hili kwa jina la Yesu, kufa roho chafu, kufa roho chafu, angamia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, toka pepo, toka pepo, toka pepo, toka pepo.
Naomba kwa ajili ya rais wetu, kwa ajili ya rais wangu Uhuru Muigai Kenyatta. Mungu wa mbinguni, simama naye Bwana, umuokoe kwa jina la Yesu. Okoa nafsi yake, ponya nafsi yake. Naomba kwa ajili ya makamu wa rais, naomba kwa sababu yake, ponya nafsi yake, okoa maisha yake, guza wageuze mawazo hayo ya kutojua kwamba kanisa imebeba dawa, imebeba tiba ya nchi kwa ajili ya ugonjwa wa korona na ugonjwa mwingi na magonjwa mengine, na roho ya corruption, kwamba kanisa ndio ina mamlaka hayo.
Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, wa Nazareti aliye hai. Baba, milele, kwenye damu ya Kristo Yesu, kwenye damu ya Kristo Yesu, ili maisha Mungu wangu, ili maisha mfalme, maana wewe ni Mungu, hakuna kama wewe.
Kwa jina la Yesu Kristo ninakutukuza Mungu wa mbinguni, pokea sifa na utukufu, maana umesikia maombi haya, umejibu maombi yetu kwa ajili ya nchi ya Kenya.
Wewe ni Baba, na sisi ni watoto wako, tunakushukuru Bwana, maana umetenda, umeyamaliza roho ya corruption na ukabila imekufa Kenya,
Oh, shantalaraba rimamayando, oh rabazaya, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, Bwana wa Mungu aliye hai, tunanena uzima, tunanena uzima kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
imekufa kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, kuanzia mawaziri, kuanzia mawaziri na magavana zao na magavana na maseneta na Rina Baba
Asante Yesu.
Katika jina la Yesu
Oh, Rabasaya.
Katika jina la Yesu Bwana, katika
Jesus Christ.
tunaikemea katika jina la Yesu.
I pray because of this nation.
Kila kaunti
Asante Yesu unaijibu maombi.
I pray because of Kenya.
iliyoko Kenya hii
Asante Yesu unaijibu
Katika
tunaivunja kila roho ya
maombi.
jina la Yesu Kristo.
ufisadi, kila roho ya
Bwana wa Mungu aliye hai,
Asante Yesu unaijibu maombi.
roho ya
pray for this nation.
Asante Yesu unaijibu maombi.
I pray for this nation. I pray for this nation.
Asante Yesu unaijibu maombi.
In the name of Jesus.
Asante Yesu unaijibu maombi.
Oh God, every county of Kenya, every county of Kenya, in the name of
Asante Bwana wa majeshi. Asante Mungu mkuu.
Katika jina la Yesu,
Jesus Christ.
Asante rafiki yetu.
asante, asante Mwokozi, asante Yesu
Lord, remember us.
Asante Mungu wa kweli.
Lord, remember this country.
katika jina la Yesu
And all
Asante Mtakatifu.
jina lako
for this country.
Asante Bwana wa
lihimidiwe katika
In the name of Jesus Christ, heal this country.
majeshi. Naomba wa Mungu umeinuliwe
Heal our country.
kwa sababu umesikia, kwa sababu umesikia.
Heal our country. Ponya nchi yetu Mungu. Ponya nchi yetu Mungu. Okoa nchi yetu. Mungu wa Israeli, Mungu wa mbinguni, ponya nchi yetu na kaunti na katika region hizi zote, mikoa yote, district zote, kila miji na vijiji ya Kenya.
Nchi ya Kenya imebarikiwa, nchi ya Kenya itabarikiwa, itakuwa historia katika mataifa, itakuwa historia katika mataifa, itakuwa historia katika nchi hii.
Mungu wa mbinguni simama. Bwana tutetee, Bwana tupiganie, na chukua mamlaka nikivunja kila roho na nguvu zote za giza kwa jina la Yesu Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai.
Baba wa dunia, na kuomboleza kwa ajili ya Kenya. Asante Yesu, maana umejibu.
Thank you, Jesus. Oh, Rabayanda, Rabababuria, Ribalababuria.
Asante Yesu, maana umejibu. Asante Yesu, maana umejibu.
Yes, God. Oh, Rababayanda, Rababuria Messiah.
Asante kwa kutusikia, asante kwa kujibu, asante Mungu wetu, asante Baba yetu, utukufu na heshima yako.
My God. Oh, Ramamamamasa. Jesus. Yes, God.
Pokea Mwokozi, pokea Mfalme, maana unastahili.
Hallelujah. Oh, Ramamamamasa.
Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu.
Oh, Ridalabasai. Yes, God, Ribayanda. Oh, Rabababusa. Ribaburianda Rabasai.
Baba, wewe ni Mungu, unastahili Baba.
My God, Ribayanda. Oh,
Asante Yesu, asante Yesu, asante kwa kujibu, asante Baba.
Thank you, Jesus. Pray, God.
Nchi ya Kenya imebarikiwa, nchi ya Kenya itakuwa historia, nchi ya Kenya itakuwa historia kwa mataifa.
My God. Rabababayanda.
Baba wa milele, sikia maombi haya, tunakushukuru Baba. Ori mashantalabosaya mairidima, tunasema ni asante.
Katika jina la Yesu, tawala tawala Jehova, tawala Mwokozi wetu, tawala Baba yetu, umesema ya
Asante Mungu wetu, asante kwa kutusikia, asante kwa kusikia, asante Baba, asante Baba.
Jehova mbele zako Bwana, tumekuja Mungu wa Israeli kukuita jioni ya leo, siku ya leo, katika jina la Yesu mwana wa Mungu.
Oh, ondoa rushwa Baba yangu, ondoa rushwa katika taifa letu, angamiza roho ya wizi, angamiza Baba.
Asante Baba wa mbinguni, umesema ya kwamba na watu wako Mungu watakaponyenyekea mbele zako na kuleta haya ukiwa mbinguni
Oh, Jehova
wako Mungu, umesema utasikia maombi yetu Baba wa Kenya, umesikia jioni ya leo.
Mungu wetu, tunakuita Baba, umejaa rehema na upendo Baba, unaipenda Kenya, unaipenda watu wa Kenya, unaipenda wakaaji wa Kenya.
Ibaze katika jina la Yesu, wewe ni Mungu, hakuna aliye kama wewe Bwana. Tawala siku zote. Asante Yesu, asante
Mungu wa Israeli, Mungu wa makabila yote duniani, Mungu tusikie.
tunazunguka kwa tunazunguka katika jina la Yesu. Asante Jehova Nisi, hakuna Mungu mwingine kama wewe.
Asante, pokea utukufu.
Katika
Baba yangu na Mungu wangu, ikasababisha nyumba yako ifungwe. Leo hii inaweza Bwana majeshi, kama uliangamiza roho ya korona, hata hii roho ya ukabila na rushwa inawezekana kufa. Baba yangu na Mungu wangu, hakuna jambo linalokushinda. Baba, tunakushukuru. Imashate unastahili.
Wamelemewa na mizigo mizito, na mzigo Bwana kwa ajili ya nchi hii. Tumepewa mzigo. Wewe ndio msaada wa karibu Baba. Oh, wasikata. Oh, Baba Shantaraba. Wewe ni mkombozi wetu Baba, ni asante,
You are watching CFAM TV, House of Prayer.